Hii ni Sayansi ya Kilimo. Karibu katika channel yetu, subscribe kama haujasubscribe. Ndimi Frank Mustafa, na siku ya leo tunaenda kujifunza sayansi ya kilimo juu ya athari za ongezeko la joto katika mmea kipindi cha uchavushaji au pollination. Uchavushaji ni kitendo cha mbegu ya kiume kukutana na mbegu ya kike kwa ajili ya kutengeneza tunda au kutunga mimba. Na tutambue ya kuwa sehemu mmea au maua yana sehemu mbili, yani sehemu ya kike na sehemu ya kiume. Sehemu ya kiume ambayo inaitwa stamen inaundwa na anther pamoja na filament. Anther ni sehemu ya juu kabisa ambayo ndiyo hubeba mbegu za kiume au pollen, na filament ni tube ambayo inashikilia anther. Lakini sehemu ya kike ambayo inaitwa pistil inakuwa na stigma. Stigma ni sehemu ya juu ambayo inapokea mbegu za kiume au pollens na kisha kuzisafirisha kupitia mrija unaoitwa style kuzipeleka katika ovary. Ovary ni sehemu ambayo inakuwa na mbegu ambazo hazijachavushwa. Kwa hiyo mbegu za kike zinakuwa kwenye ovary, na mara zinavyochavushwa mbegu ile hubadilika na kuwa tunda. Ovule ipo ndani ya ovary, ni sehemu ya mmea ambayo inakuwa ndani ya ovary, na mara baada ya mbegu ya kike kuchavushwa, ile ovule hubadilika na kuwa mbegu katika tunda ambalo linakuwa limetengenezwa. Kwa hiyo siku ya leo tunaenda kuangalia namna joto linavyoathiri uchavushaji katika mmea kipindi cha flowering. Jambo la kwanza, joto linapozidi sana katika mmea huua zile pollen au mbegu za kiume, na mara mbegu za kiume zinavyokufa, ina maana uchavushaji hauendi kutokea, weza kwenda kutokea. Na uchavushaji usipotokea, hatuna matarajio yoyote ya kuweza kupata matunda katika maua yale ambayo yanakuwa yametengenezwa tayari. Tambua kuwa mmea unaweza ukatengeneza maua mengi sana, lakini maua yote yasiweze kutunga mimba na kutengeneza matunda. Na hii inatokana na sababu mbalimbali, na sababu mojawapo ni kufa kwa zile pollen au wale pollination agents. Tunatambua ya kuwa mmea haufanyi sexual production, lakini unafanya production yake kwa kutegemea wale pollination agent ambao ni nyuki, lakini pia wanaweza wakategemea upepo kama natural factor. Kwa hiyo nyuki wanavyokuwa wachache, ina maana shughuli hizi hazitafanyika katika ufanisi mkubwa. Maua yanaweza katoka mengi, lakini maua machache yakaweza kutunga mimba na kuweka matunda. Kwa hiyo moja kwa moja pollens zikifa, ina maana uchavushaji hauwezi kutokea. Lakini pia ongezeko la joto linaathiri ukuaji wa mmea kwa ujumla. Mmea unadumaa na mmea unakuwa pasipokuwa na uwiano mzuri. Lakini pia yale matunda ambayo sasa yanakuwa yameshatengenezwa, yani mmea unapokuwa umechavushwa tayari, ile ovary inaanza kubadilika na kutengeneza tunda. Lile tunda linategemea hali ya hewa nzuri, linategemea maji ili liweze kuwa na kuongezeka. Joto linapozidi linaathiri lile tunda likiwa dogo, na lile tunda likifa, hiyo tunaita abortion, kwamba mmea ulitunga mimba, yani ulianza kutengeneza tunda, na kwa sababu ya factors mbalimbali au pengine joto au pungufu wa maji, lile tunda limekufa, tunaita abortion. Lakini ua likifa katika mmea, aidha kwa factor yoyote ya jua au upungufu wa maji kabla halijatengeneza tunda, tunaita blossom drop. Na hiyo inaweza ikasababishwa pengine na kemikali mbalimbali ambazo zinakuwa zikitumika, na tunashauriwa ya kwamba kipindi cha maua tusitumie kemikali zenye sumu kali. Hii inapelekea maua au kuweza kudondoka au pengine inaweza ikapelekea maua yaweze kufanya abortion. Kwa hiyo jambo la msingi, tutumie dawa zenye sumu ndogo sana.
kwa ajili ya kulinda maua yetu. Lakini pia dawa zenye sumu kali zinaua wale pollination agents, nyuki na wadudu wengine ambao wanasaidia katika shughuli nzima ya uchavushaji katika mmea. Lakini jambo lingine, joto linapozidi katika mmea hupelekea upungufu wa maji katika mmea. Tunatambua ya kuwa shughuli zima ya uchavushaji katika mmea hutegemea maji. Maji yanapopungua ndipo pale tunaona maua yanaanza kudondoka, ile tunaita blossom drop, na maua yanapodondoka inaathiri shughuli nzima ya utengenezaji wa matunda. Kwa hiyo maji ndiyo msingi ambao ni wa muhimu zaidi katika kipindi hichi cha uchavushaji. Na maji yanapokosekana au yanapopungua, ina maana shughuli zile pia ufanisi wake hupungua. Na ndipo utakuta maua yanatoka machache au matunda yanatengenezwa machache. Inasababishwa na mazingira kama haya. Lakini kuna jambo la mwisho, joto linapozidi, mmea hutengeneza mazingira kwa ajili ya kukabiliana na joto lile. Na moja ya jambo ambalo mmea hufanya ni kujikunja kwa majani. Hili tunaita ni leaf roll. Unawezaje kutambua kuwa joto limezidi? Utaangalia nature ya majani yako. Majani yataanza kujikunja kana kwamba yanakakamaa. Na hii ni hali ambayo mmea hufanya ili kukabiliana na mazingira yale ya ongezeko la joto. Lakini hali ya pili ni kubadilika kwa rangi ya majani. Majani yanabadilika na kuwa na rangi kama ya njano. Hii na hata muda mwingine majani hupukutika na kutoka katika mmea wenyewe. Na hii ni hali ambayo mmea hutumia kukabiliana na ongezeko la joto. Lakini kuna early maturation, utakuta hata yale matunda ambayo tayari sasa yameshatengenezwa na yaendelea kukua, yatashindwa kukua katika uhalisia au umbo la kawaida, na hatimaye yatadumaa na kuwa madogo na kukomaa haraka. Hii inatokana na ongezeko la joto, na muda mwingine mmea utakomaa na kushindwa kuendelea kukua kabisa. Kwa hiyo mambo ya kuzingatia ni katika mmea kipindi cha maua, weka maji ya kutosha katika mmea wako. Lakini jambo lingine, usitumie dawa zenye sumu kali kipindi cha maua, kwa maana zinaweza zikafukuza wale pollination agent, lakini zinaweza zikaathiri maua na kufanya maua yaweze kudondoka. Lakini jambo la mwisho, chunguza mmea wako mara kwa mara ili kubaini mabadiliko ya aina yoyote ambayo yanaweza katokea katika mmea wako. Somo letu limeishia hapa. Usisahau kusubscribe na Mungu akubariki.